Mwanga ukazimika. Wakavamia kitu. Sijui mama akachukua kwa songa ugali, ugali kwa kumkamata hapa ndio kamkata huu ai kidonda hicho. Unaona? Sasa hicho kidonda anasema toka hapo kwa mdogo, mama mwana sio mganga hawezi. Anasema miguu yake wanataka anatembea ni mganga, anasema yeye anatibu watu. Lakini yeye mwenyewe hawezi kuinua miguu wala miguu yake bila mrefu. Kwa mfano. Pili, alafu leta nyingine kuonyesha. Vua ipandisha suruali. Akiwa Kigoma, mnaona hizi zote ni mazindiko. Nimekwambia watu wanakuja hapa. Mnaona mwili wote umekatwa katwa. Haya ni mazindiko. Alikuwa naye dawa. Lakini kwa jina la Yesu mwenye miti ya uzima zimeondolewa. Sasa ukimwangalia vizuri Dr. Nyanza, utaona hili tumbo, wewe tena nzuri daktari. Uangalie hili tumbo ni dogo, huku ni kubwa. Kwa hiyo anasema limeanza kurudi saa hizi, kwa sababu tumbo lake moja ni refu, hili ni fupi. Kwa hiyo tangu anaanza kuombewa ndio limeanza kurudi kuona kama litalingana. Kwa hiyo watu wakiangalia unaona hili ni refu. Sasa alikuwa ni refu eti kumbe mimi kwa tangu amekuja. Kwa hiyo inaanza kurudi sasa. Lakini alikuwa anasema alikuwa Kigoma kwa waganga wenzake anakula ndio tumbo likaruka. Nikupe mfano sasa hapo. Sasa anapoanza kuona ukiangalia, narudia. Mnaona hebu tupandisha hapo. Mnaona hizi zote hizi ni chale zote hizi. Mwili mzima hizi. Mwili wote umejaa chale. Kwa hiyo si mazingira ya kawaida. Ni miti ya kila aina. Lakini mtu wa uzima ambaye ni Yesu umetupa yote. Sasa hebu ndio tuangalie. Unaziona hivi? Unaona machara? Angalia huko. Ndio maana anakuambia nimetibu Bukoba, Ukerewe, Kigoma, nilikuwa najiamini kama ni madawa alikuwa nayo mwilini. Sasa nikimaanisha nini? Kilichomleta ofisini ni kwa sababu alijua kweli. Na kweli imemweka huru. Kwa hiyo amekuja anaomba msaada mwingine kwamba naomba niendelee kukaa kanisani, mimi niendelee kuishi humo humo. Ili nimeinjili hapa imeniingia. Na pili, miguu yangu ambayo ilikuwa sasa kuna kuruzaga yote, sasa natembea ni mepesi. Tumbo limerudi. Haleluya. Tumbo limefanya nini? Limerudi. Sio kama mnanielewa pointi yangu. Tumbo limerudi. Sasa na changamoto zingine. Nikimaanisha nini sasa? Nachomaanisha huyu baba yangu kwamba yeye sasa anachotaka ni Yesu, sio mambo mengine. Anamtaka nani? Yesu. Kwa hiyo hataki kurudi nyumbani tena. Hebu mpe mic usikie. Wewe mwangalie na miguu ilivyo changa, yaani sio mtu wa kawaida huyu. Wewe angalia miguu yamejaa damu. Anakuambia saa hizi mke wake naye huwa anaumwa miaka yote. Na ana mimba. Unasema anaumwa nini?
Anaumwa chini ya kitovu na mgongo, msumbua sana. Na ni mjamzito.
Limerudi. Haleluya. Tumbo limefanya nini? Limerudi. Sio kama mnanielewa pointi yangu. Tumbo limerudi. Sasa na changamoto zingine. Nikimaanisha nini sasa? Nachomaanisha huyu baba yangu kwamba yeye sasa anachotaka ni Yesu, sio mambo mengine. Anamtaka nani? Yesu. Kwa hiyo hataki kurudi nyumbani tena. Hebu mpe mic usikie. Wewe mwangalie na miguu ilivyo changa, yaani sio mtu wa kawaida huyu. Wewe angalia miguu yamejaa damu. Anakuambia saa hizi mke wake naye huwa anaumwa miaka yote. Na ana mimba. Unasema anaumwa nini?
Anaumwa chini ya kitovu na mgongo, msumbua sana. Na ni mjamzito.
Lakini amerudi anaishi kweli kwa sababu hana chochote tena, wala hajui ataishije, wala yeye. Kwa hiyo anaamua kwamba ni
Ndani ya shughuli nilizokuwa nafanya nilikuwa natibu, naponyesha, nawapa watu dawa za kusafisha, mpaka na wachungaji na wainjilisti. Nilikuwa na dawa nawapa watu wanataka Tafuna nyembe, nawapa watu wana dawa za mapanga, kuzuia mapanga sehemu yoyote ile.
Mapanga yapo. Haya, unaona?
Mtu anaenda kachukua nyaya zake, ulete changanya na dawa, alafu baadaye mvizia anapokanyaga, nenda kasimike hii dawa kwa manuizi. Atakupenda tu muda wowote na ndoto atakuwa na kuota.
Kwa sababu alikuwa ashamkataa, lakini akishafanya hayo, yeye anapagawa.
Akaenda kwa yule mtu ambaye alikuwa mtaki, anamtaka sana.
Then namtaka mke wa fulani, nataka waachane wasambaratike, au nataka baadaye mimi nimchukue labda. Hiyo dawa inafanya kazi. Mke wa mtu nataka mimi niwavuruge, nataka wagombane, nataka wapigane, au ndio kwa ina amani waanze vurugu.
Dawa inaendana kulingana na manuizi anavyonuiza. Na nampa dawa anaenda kunuiza njia panda.
Kwamba wasambaratiki kama.
Anasambaratisha ile ndoa. Baadaye ndo anachukua ile dawa, kama anampenda anaenda kumvizia na mchomekea kwenye meza.
Subiri. Mimi namtaka mama fulani, nategesha anatembea na mlango au hapa nyumbani pale, najua udongo, naweka ile dawa na nizo sambaratiki.
Ndio.
Si ndio? Sasa hiyo ikiisha, sasa kabla mimi ndio nipate. Na mtoto nategeshia pale pale. Kwa hiyo nachukua mimi mwenyewe.
Mimi hiyo sikuwa naye, nilikuwa na hiyo pia kuwasambaratisha, baadaye anamfanyia dawa naye anampenda. Ile hilo nayo sema sikuwa nayo.
Si ndio hiyo? Ndio hiyo. Labda umesema ulikuwa na dawa za mapanga. Kuna mtu akipigwa panga, hivi mnapiga ujanja gani kwamba mimi napiga mtu panga ni mjini? Unafanya ujanja gani?
Pale kuna dawa unachukua chuma na ngozi ya tunaita, kuna mnyama mmoja anaitwa chone. Tunaichanganya changanya na madawa mengine. Sasa ile mtu anakuja, kwa mfano kama mimi nilivyokuwa natumia. Hizo dawa nilizitoa Kigoma kule. Huyo mtu anakuja na mchanja dawa kwa kuzungusha tumbo. Nyingine nampa na meza na silaha zikiwepo na zikanyaga, mkuki, panga, kila aina ya silaha. Alafu nilikuwa na dawa ya kuzuia risasi. Kuna dawa na yenyewe nilitoa Kigoma. Ile dawa naichanganya na ganda la risasi, na ganda la risasi. Alafu napoichanganya anakuja huyo mtu na mlamisha kwenye ulimi na ile risasi ambayo limeshatumika. Anameza kwa manuizi. Kwa hiyo hata risasi wanapiga namna gani linaruka tu aliingii mwilini.
Haleluya.
Dawa tu nilikuwa nazo, kuna dawa nilipewa kutoka Ukara ya kumtumia mtu mamba, niende kwa mzee fulani hivi nikainunua. Fanya hivi, nimeshaituma ikaenda kwa fulani ikamchukua ikamleta.
Hivi kumleta mtu.
Sasa kama kufa anafika anakutwa ile nani damu yake anakauka au inamula yenyewe inamchanachana. Kama anataka kumleta mzima manuizi unaituma yeye kwamba nimekutuma wewe mamba, nenda kamlete fulani akiwa hai. Inamleta hai. Sasa kumleta hai kule anakuwa yakifahamu kwamba niko sehemu gani. Unafika pale ndio unamuuliza maswali.
Ya Jumatano aliongelea kuhusu hiyo kwamba nakiweka chini ya kaburi siku 7, mwisho wa siku. Sasa sijui kinafanyaje kazi, naomba tuelezee.
Mwisho wa siku, kwa sababu nilieleza kana kwamba nina ngozi ya simba. Ngozi hiyo naitandika chini na kile kioo, jinsi ya kukitandikia, unachukua kuku mwekundu au mbuzi mwekundu, unatandikia kile kioo na madawa unachanganya na ile dawa. Baada ya kupakapaka kile kioo, unakipeleka kaburini. Kaburi kinalala siku 7 kwa manuizi, ndio unaenda kukipata ili kiasi kana kwamba umeshakamilisha lile zoezi zima la mtu kuangalia shida zake. Anapokuja mtu na shida zake, unamkalisha kwenye ngozi pale, anamuuliza yeye shida yake iliyomleta, anachotaka kuangalia. Anakaa pale kama dakika 2-3, anaanza kuona sasa kama ni uchawi umetendeka, kama ni mzimu inamsumbua, mambo yote aliyoyamuuliza ndo anayaona pale kwenye kioo.
Na hii pete ulitoa wapi?
Na
Hizo pete ulitoa wapi?
hizi pete hii nilinunua, hii nilipewa na mkubwa wangu kwamba hii hapa pete mjomba wa kiume
Za nini?
kama pambo tu. Sasa mimi sielewi kama zina maana nyingine, lakini navaa kama pambo.
Hebu fanya hivi. Hivi, geuza hivi kidogo. Ni mapambo.
Kwangu mimi najua ni mapambo.
Pambo.
Of Jesus. Asante Yesu.
Mighty name of Jesus. Fire! Fire!
Eti angalia mapambo hayo.
Fire!
This power of Satan.
Fire!
Unazama? Haya ndio mapete ya Freemason. Ndio anatumia kuangalia. Unaona hivyo anavyomtesa. Ina maana na ya destroy power, itakuwa powerless in Jesus name.
Angalia, Fire!
Angalia angalia.
Fire! Fire! The mighty name of Jesus. Demons, pepo, majini, majini kwenye pete, majini ya kwenye pete, na haribu kwa jina la Yesu. Fire! Fire! Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Fire in the name. Fire in the name. Fire in the name. By the blood of Jesus, out in Jesus' name. Baba, asante.
Hawa huyo hajafunguka, wameharibu mambo ya watu wengi. Hawezi kuwa ametibu Kigoma, akatibu Ukerewe, akatibu Mwanza, akatibu Musoma. Mbele hakuna mama. Na hawa wakarudia kuona amesalimu amri.
Simama. Njoo. Angalia. Mighty name of Jesus.
Connection na kuzimu, connection na majini, connection na Freemason, connection na waganga na chini ya bahari na kasri kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kuanzia leo mwacha asinzie. Alikuwa anampa ile t-shirt kama anampa bure. Akienda nyumbani kule, mjumbe zilizo wake ndani tutakuwa tunakimbia kelele. Weka mic sikia na mkono. Weka mic sikia Yesu wa. Yaani maana ndani yake. Nafungua wewe na kuanzia leo tena. Mungu akutetee kila ulipofungwa. Bwana akutetee za mwanao kuanzia leo. Bwana akutetee na jamaa ya mtu wako. Bwana akupe mwana. Bwana akupe mwana. Asante Yesu. Bwana akupe fahamu. Oh. Haina haja mama Katunzi, mama damu ya Yesu kazi yake nini? Yaani unasikia mtu ambaye anataka kutoa mimba, ndivyo wanataka kutoa mimba hivi na hivi na hivi. Ina maana ile guilty conscience ambayo ndio Mtakatifu anakuwa kushuhudia. Sasa wewe unasema mtume mimi alikuwa Freemason na watu unajua mimi sina kubali. Sasa wewe una nguvu. Sio? Pambana. Wewe mwenye wewe wa Yesu. Yeye mtume na Yesu. Wewe ndio jua ya mtume. Lakini sasa shangaa wote mnaokuja tena mko chini yangu. Kama hivyo. Hapa hakuna muda kupoteza.
Emmanuel, watoto wa Mungu. Mi naitwa Mashaka Mwaya, mwenyeji wa Kisorya, wilaya ya Bunda. Kazi yangu ilikuwa ni uganga wa jadi.
Huyu ni mdogo wangu anaitwa Pia na anakaa Mchinjioni.
Karibu sasa. Tueleze nini Mungu amefanya.
Asante. Nimeanza uganga mwaka 98. Nimeendesha huo uganga kufika mwaka 2001 nikaanza kusikia matatizo kwenye mwili wangu. Nimesikia matatizo mara kichwa, mara shingo, mara watu tunakosana tu ghafla. Nikiitwa na mtu kwenda kufanyia kazi yake, nafika pale huyo mtu tunagombana, nikamwambia gharama, nagombana mpaka tunaweza hata kufikishana kwenye sheria na asante. Huo mwaka toka 98 nimetibu Kigoma huko, vilevile nikaona waganga mpaka Kenya nimeenda huko, nilikuwa tunatukana na watu wananiita, lakini hatuelewani. Huu uganga tu wa kwanza wa mizimu nimeupata Bukoba, nilikuwa nakaa sehemu za Muleba. Sasa huyo mganga alikuwa sehemu za Kiziba, ndo kanifungulia uganga wa jadi. Nikazunguka nao uganga, nikaenda sehemu nyingi nyingi, Tarime huko nimetibu, Shirati, sehemu nyingi sana. Basi hivyo hali yangu 2000 na kuanzia 2001 hiyo hali ikawa mbaya mbaya, tukawa tunaenda nao naenda nao, lakini mikosi wala tuelewani, nyumbani ndio shida. Mpaka nikaendelea nilikuwa nimefikia Kaenzi. Sasa nilikuwa nampeka kwa nipashe kwa Kaenzi.
Na huo milimo hapo. Kupeleka kadhaa watu ndio mume wake atakupenda, si yeye ndo kaoge. Hao ni wataalamu wajanja sio wanavyofikiria. Na huko kweli ukielewa wamefika. Sasa kama unaona kwa dawa kwa mume wako. Sasa tunaandaa na matangulia na wafundisha kule na huyo binti. Kwa maana sasa tutamwangalia. Tuangalie kanisa lenu mnaenda kwa kule sawa? Kiongozi atakuwa nani? Ni wewe. Basi tapanga. Tapanga. Kamera tuone kwenye kibakuli hapa chini. Watu wanaweza kumsaidia, inatetemeka kamera, si kamera tuonyeshe. Hizo ndio baadhi ya silaha zake. Utatoa hela tu. Usiumie, una shida nyingi. Sasa ushakimbia kwa Yesu. Ni wala angalia yeye. Akanipa. Kwa hiyo angalia, eti jamani, una shida unaenda kwa mganga bwana siri. Unakuta amevaa hivyo sana, 500,000, usitoe. Kwanza wewe mwenyewe mlangoni tu unavua viatu. Kwa hiyo kamanda, mtu akivaa, ulikuwa ukivaa hivi, si ndio?
Hii ni ya majini, ya mzimu sasa.
Hiyo ni ya majini. Ukishavaa hivyo
Ndio anakuja namuita jini, anakuja kumwangalia shida zake.
Hebu onyesha sasa hapo kama ameshafika, unaporusha hela hiyo na nini?
Na
Hapo unatumia nini kwenye bakuli? Unachotumia hapo?
Hivi ni vya mizimu kwa sababu ile tu anakuja na hela yake ndo anatumia shida zake.
Hivi vya mizimu.
Tunaangalia kwenye hela yake hii.
Kwa hiyo hivi vya mizimu, hivi ni majini. Ndio vya kioo.
Kioo kilikuwa pembeni.
Hii kesi nyingine.
Kioo kilikuwa kinaendana na hii. Hiyo kioo sasa kilikuwa cha gharama kwa sababu mtu akija na shida anataka kioo, unamwambia shilingi 10,000, 5,000. Unaweka hii ngozi hapa ndo anaangalia pale kioo. Kile nilichoeleza kana kwamba unaenda kumtamikia kaburini.
Hebu fungua.
Wala sitetemeki.
Na usema ni ngozi ya nini?
Nishaamua kumfuata Yesu, sitetemeki kabisa.
Umekuwa mfuata wa Mungu. Hiyo ilikuwa ni ngozi za mnyama gani usema?
Hii Kale kuna kamnyama hivi kanatembeaga usiku. Sasa unaunganisha hapo, mtu anakuja anakaa hapa, kioo kiko hapo mbele.
Lakini hapo lakini lazima wateja wengi watakuwa kina mama.
Na
Wateja wako wengi wa kina mama.
siku zote wakina mama kwenye matatizo mengi kuliko wanaume. Nilikuwa natumia ishiria kana kwamba nimefunga hivi vilemba, naanza kwanza naita mizimu kwa kutumia nani zile mizimu.
Unapiga
Mizimu inakuja ndani, inapokuja unatengeneza hivi vitu kama ishiria ya mizimu kuja kuangalia hivi vitu.
hii kwa nini kwa niulize? Ninaona kuna hii shilingi 20,000 ya zamani. Kuna kwa nini unatumia hela za zamani hizi? Naona shilingi 20 ya zamani ya noti, naona senti 5, senti ngapi, kwa nini unatumia hizo?
Natumia hivi vitu kwa sababu kwa sababu mizimu nayo ni ya zamani na hivi vitu vya zamani na kuna picha za Nyerere hapa, kwa hiyo tunaishiriana vitu vya zamani, ndio maana ya kuvitumia hivi vitu.
Na sasa kwa mfano kuna kitu kama hiki. Kuna hivi vya nini sasa?
Hivi mizimu yenyewe ilikuwa inajua jinsi inavyoangalia kana kwamba kama vinaweza vikitoka hivi, ila sasa hivi havifanye kazi, vinaweza vikatoka hivi vikamweleza kana kwamba angalia hiki kitu kinachotoka kinaenda nyumbani kwako. Mfano tu kwamba unaona hivi vitu vinatoka vinaenda nyumbani kwako. Kama ikitokea labda kisikizo kama hiki, anasema angalia, unaona hiki kitu kisikizo labda kimelala hivi, anasema angalia sana, umefungwa katika maisha yako, utapata chochote. Unaona?
Amina. Sasa mimi ni mchungaji, nakuja kwako na
Kwa mara wale watu huwa tuwapigiaji ramli.
Nataka dawa.
Wenyewe anakuja tu kutaka dawa, sababu ukipiga ramli hata ukimwambia ni mizimu inakufunga hawezi kuvaa vitu vya mizimu wala hata kuvinunua.
Watashtuka.
Wenyewe huwa wanataka dawa tu kuwasafisha na kwenda labda kuwazindikia kanisa lao na kuwekea mvuto. Lakini kusema umpigie ramli, watapiga mambo ya ramli.
Sasa nasi kwa nini kuingia ukazindika hili?
Na
Ulipoingia kwa nini kuzindika hili?
humu nilikuja kusaidiwa. Sasa nizindike, nimekuja kusaidiwa. Nguvu za humu zinakuwa kwa sababu zilinivuta mpaka nikaja humu na nina mizimu na majini. Kwa hiyo singeweza kufanya lolote.
Bwana msaidie mwana. Ulikule. Sikia lugha hiyo. Nataka watu watafsiri mwende shule. Hapa. Na watamka moto. Wewe unafanya tena na maana power wengine wenzake waje. Ndio. Hapo ameshika. Hiyo ndio unapendaka ukichinja kuku nikuchekeshe. Ukachukua utumbo ukarusha. Kuku na anakimbiza utumbo kwenda kuula. Ukiangalia kamanda aliyekula aliyekaa nyuma ndio injinia. Hawa ndio wamezingira mwenzako kama nawe uikize kusananga. Ana anapotoka jasho. Hapo anauliza hiyo lugha anajua sana lugha gani?
Hichi hapo alikuwa anatoa zawadi wale waganga kama walikuwa wanatumia ngoma za majini. Wananitolea zawadi pale. Hao ni wapiga, tunaita ni wapiga miduu.
Aha. Kwa hiyo hiyo zawadi ilikuwa ni kwa ajili ya nini?
Zawadi ni sasa nimepata ile pendo uganga umeimarika, ni wananizawadia zawadi yoyote. Mtu mwenye hela anakuja ananiwekea hapo mezani.
Na hiyo hapo, angalia kwenye skrini.
Hapo kuna misemo ya waganga anasema kwamba kulishwa nini chano. Nilikuwa nalishwa chano kama jini amepanda kichwani, unachinja unapanda yule mbuzi mweupe, anakuja na mkia mlangoni, wanamchinja, wanatoa damu, alafu wanachukua kuku mweupe na pilau wanapika. Hivyo vitu sasa vinakuwa unaenda sehemu wamejenga jumba, unafika unakalishwa hapo, wanamuita jini, wanamulisha kama kukomaa, amekuwa jini amekomaa ndani ya shughuli zao hizo.
Hizo shughuli ukiacha, hiyo picha inayofuata angalia kwenye skrini hapo.
Ungo ndani ya kupata pembe lile lililoshikilia, unakuwa na ungo unashikilia mkononi. Kila mtu anaenda kuchuma jani lolote ile anakuwekea pale kwenye ungo kiasi kana kwamba yani hiyo ndo dawa ya kuanzia uganga wako.
Tuma mama anagoma. Anajua. Wanajua. Na narudia, watu waliopita kanisa hili wamefanya mambo makubwa zaidi kwenye ulimwengu kule, na sisi wengine tukiwemo tumeumizwa, lakini hatukujua. Unaona kwa Mungu. Sasa unapomfungua ataona nuru, ataona, anakuwa anajua kule kwao kafanya nini. Wewe alikwambia sio Dar es Salaam nani? Simama. Wewe kutoka Dar es Salaam na machangamoto hayo, sio unatoka pwani si nini, eh? Kwa hiyo ndio fungua kwa nini kuda? Ukasema mimi bana bana, mama Fura, Mungu akubariki mama kwa kupokea watu. Mungu akubariki sana. Aligoma. Amebana humu mtumbo sasa kupata kachumba. Mungu akubariki mwanangu. Lakini hataki kurudi. Nikwambia sasa kwamba Mungu mimi najua nilikuwa nikifanya. Ina maana giza limetoka, amegundua alikuwa wote. Ah, bwana kurudi Dar es Salaam tena nauli. Nasema umefanya mambo mabaya mno. Ina maana wewe binadamu umekuja. Ulisikia kwanza anakuambia mimi vyakula mtu kufa, mimi nasikia furaha sana kwa kusikia amekufa nasema huyu ametangulia tu. Anasema furaha. Anasema kwa sababu mimi najua binadamu ni adui. Wanyama ndio rafiki. Huyo mtu kufa. Kwa hiyo wanagari kutoka na gari pale, mimi nakuwa nacheka na furahi kwamba huyu ameondoka sasa. Sasa unapowafungua watu kama hao wanarudi kwenye binadamu ndani ya Yesu. Mungu akubariki mwanangu. Sasa mtu kama huyu anayewaambia ameyafanya, nataka niwaambie sio hayo. Sio hayo watu wa Mungu. Hii ndio nguo nilizobaki nazo tatu hizi. Tatu na zikuchakalika wala kukatika. Akaanza mpaka kwa anakataa kuzifua kwa sababu wewe una nguo mbili kila siku ndio. Nikaambia sasa hatachanikaga mpaka Mungu atakubadilishia maisha. Leo nilibaki na hii moja, ndio Mungu akasema juzi nimpe huyu. Sasa iliyogundua mapete kwamba ana mapete tembea kama anafunguliwa.
Ulikuwa unatembea unalegea. Unalegea ukitembea mguu unauma.
Unalegea sasa. Unatembea
Unalegea kama unakosa nguvu.
Ama unakuwa unamgusa. Toka amezaliwa Mungu wake anasema hivyo.
Yaani ukitembea sana safari ndefu unakuwa unaenda kama unachechemea chechemea hivi.
Sasa.